Congo ni ya Wakongomani wote, lakini wale ambao wanaofuatilia kile ambacho kinachoendelea nchini, hao ni watu ambao wana uchungu na nchi yetu, na wakati mwingine tunaweza tukawaita wazalendo. Wewe kama Mkongomani, wewe kama mzalendo, usisahau kusubscribe channel hii, kuungana na mimi kuyajadili yale ambayo yanayoendelea nyumbani kwetu. Leo nimewaletea taarifa za drone iliyotoka Kisangani kwenda Makobola iliyorushwa na FARDC. Lengo la hii drone ilikuwa ni kuangamiza genge la wauni, genge la majambazi M23, lakini jaribio hili limeshindwa na imesemekana kwamba badala ya hili drone kwenda kupiga kundi la M23 limeenda kupiga kundi lingine la FARDC. Wanajeshi wetu wamekufa na watu ambao tuliokuwa tunawalenga tumewakosa. Nini ambacho kilitokea kwenye uwanja wa vita? Mimi na wewe ni swali ambalo tunaweza tukajiuliza kwamba ilikuwaje hii drone ambayo ilikuwa inalenga kundi la M23 ikaenda kupiga kundi la FARDC, na huyu ambaye aliyepiga hii drone alikuwa ni nani? Hilo ndio swali la msingi ambalo mimi na wewe inabidi tujiulize na tuchanganue nini ambacho kilifanyika hapa. Kwa mimi na mawazo yangu nilivyofikiri kwamba huyu mtu ambaye alirusha hii drone alifanya makusudi kwenda kurusha hii drone kuwaua wanajeshi wa serikali yetu ambao ni wa FARDC badala ya kulenga kundi la majambazi, kwa sababu haiwezekani kwamba wewe ulikuwa umelenga kupiga kundi la M23, lakini tena drone ambayo umeirusha kupiga hilo kundi imeenda kupiga kundi lako wewe mwenyewe, yani kundi la ndugu zako. Hiyo inawezekanaje? Mimi nimeona huu mchezo umechezeka kwa sababu kuna watu ambao wapo kwenye jeshi ili la wananchi la Congo, ambapo si Wakongomani, si wazalendo, sio watu ambao wanaopenda nchi yetu, au sio watu ambao wanaotakia mema nchi yetu. Na hicho ndicho kitu ambacho kimetokea. Hawa watu wameenda kurusha droni hii kimakusudi kuwaua wanajeshi wa serikali, na imesemekana kuna watu 26 wapo mautiuti hospitalini, na hivyo kuna wakuu ambao walikuwa hapo hilo eneo ambalo hilo drone limeua au wakuu na baadhi ya watu ambao waliokuwepo. Kuna baadhi wamekufa na wengine wameponea chupuchupu. Idea yangu au mawazo yangu ni hayo kwamba aliyerusha hii drone atakuwa sio mtu ambaye ni mzuri, na atakuwa yeye anasapoti kundi la M23, kwa sababu haiwezekani wewe ulenge kundi la M23 alafu uende ushuti jeshi lako wewe mwenyewe bila kujua nini ambacho kilifanyika. Huo ndio mchezo ambao unaokuwepo kwenye uwanja wa vita. Kuna watu wanakuaga wanapambana, au mna watu ambao mko nao mnapambana nao, mnafikiri mpo upande mmoja, kumbe kuna wengine ambao wapo kwenye upande wa maadui. Hili ni jambo ambalo linatokea sana kwenye mauwanja ya vita, na hivyo ni vitu ambavyo lazima vitokee kwenye hili jeshi ambalo mimi siliamini kabisa. Kuna wakongomani wanaotaka kupambania nchi, lakini kwenye hili jeshi kuna watu ambao wanaosapoti M23, na ndio maana wanaendelea kuteka baadhi ya maeneo muhimu ya nchi yetu. Na hivyo sisi tuna mambo mengi ambayo tunaweza tukajifunza kutokana na hili swala ambalo limetokea huko Makobola. Ndugu zetu au askari wetu wa FARDC wamepoteza maisha kwa drone ambayo ilikuwa ikilenga ishambulie adui yetu M23. Hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Ni habari za kusikitisha na ni pigo kwa wale ambao waliopoteza maisha. Mimi nawatakia walale mahali pema peponi, mimi kama Mkongomani, lakini nimekuja kuwajulisha ninyi muangalie nini ambacho kinachoendelea nyumbani kwetu, na huu mchongo au ili swala la hii drone kuruka huko kuwaua ndugu zetu ni janga lingine la taifa ambalo linaikabili nchi yetu, kutokuwa na jeshi ambalo lina nguvu, kwa sababu haya yote yanatokea kwa sababu jeshi letu ni kati ya jeshi dhaifu. Tuna jeshi ambalo lina nguvu sana, lakini humu kwenye hili jeshi kuna mchangamano wa watu wengi na kila mtu anatafuta maslahi yake, kama ni kwa Sababu mishahara ambayo wanayopewa haiwaridhishi au ni mifumo ya kiserikali, mimi na wewe hatujui. Lakini haya majanga ambayo yanayotokea nchini kwetu, chanzo au kitu ambacho kinachofanya hawa M23 wapate urahisi wa kutawala, wa kuongea, wa kuita mapresi ni kwa sababu ya jeshi letu la FARDC lina nguvu ambalo ni, yani lina nguvu ambayo ni ndogo sana, au nguvu ya jeshi hili imegawanyika kwa upande wa serikali na nchi na upande wa maadui ambao wanasumbua nchi yetu kwa muda mrefu sana. Mimi ni Hussein Kubwa, ninapatikana hapa Marekani, Cleveland, Ohio. Kama nilivyokuambia, usipite bila kusubscribe channel hii, kuungana na mimi kuiangalia yale ambayo yanayoendelea nchini. Wewe kama mzalendo, mimi nimechagua hii njia ya kuisapoti nchi yangu, na wewe utaungana na mimi kusapoti nchi yetu kwa comment na kuchangia kile ambacho au kunipa taarifa, kuangalia tunachambua nini kwa kile ambacho kinachoisibu nchi yetu mpaka leo. Ni huruma, ni mambo ya kusikitisha. Ndugu zetu wanauawa, ndugu zetu wanapoteza maisha. Hata sisi hatuna furaha huko tuliko, lakini hakuna chochote ambacho tunaweza tukakifanya. Nimeona nilete haya maoni kuungana na ndugu zangu kuleta taarifa ya mambo muhimu na yale ambayo yanayoendelea nchi yetu hapo DRC. Asante sana.